Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Baba, si ulisema utapaka rangi leo?
Umenikumbusha utotoni kwangu. Nilipokuwa na umri kama wako, nilimuuliza baba yangu swali kama hilo hilo. Nataka ukumbuke mambo mawili: ubora na kuaminika. Sasa unaona, chaguo ni moja tu.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kwangua ushinde, nunua rangi za Sadolin na uwe mshindi. Kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe, kuna zawadi za papo kwa papo.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.
Mtazamaji, kipindi kingine cha Mimi na Tanzania siku ya leo tunatokea katika hospitali ya CCBRT na kwa kirefu chake wanasema ni Comprehensive Community Based Rehabilitation in Tanzania, na hospitali hii hapa jijini Dar es Salaam inapatikana katika eneo wanaita Msasani. Leo hii nikiwa nazungumza nanyi wapenzi watazamaji, tunazungumzia siku ya fistula duniani. Tukiwa hapa CCBRT tumekuja kuungana na wanawake wenzetu, dada zetu, ndugu zetu, mama zetu na Watanzania wenzetu ambao wamepitia katika matatizo ya kupata ugonjwa huu. Na wanawake hawa wanatokea katika mikoa mbalimbali ya nchi hii ya Tanzania katika tu kutafuta tiba yao na kuweza kurudi kuendeleza maisha yao. Mpenzi mtazamaji, napenda niweke wazi kabla sijaanza kuhoji wanawake wenzetu hawa na vile vile kuzungumza na baadhi ya uongozi wa hospitali hii. Lakini kikubwa najua mnajiuliza fistula ni nini. Nataka nisome kwa sababu mimi sio daktari, nitasoma na tutawasikia wanawake hawa wakizungumza walioyapitia. Fistula ya uzazi ni nini? Ni tundu lisilo la kawaida linalotokea katika kibofu cha mkojo na uke au njia ya haja kubwa na uke au vyote kwa pamoja. Matokeo ya tatizo hili la fistula ni kwamba wanawake wanavuja mkojo au haja kubwa au vyovyote kwa pamoja kupitia uke bila kuwa na uwezo wa kujizuia. Na fistula hii ya uzazi husababishwa na nini? Wanasema sababu kuu inayosababisha fistula ya uzazi ni uchungu wa muda mrefu pamoja na uzazi pingamizi bila huduma ya haraka. Mpenzi mtazamaji, tumesikia bila huduma ya haraka. Mimi kama Mtanzania, kama mwanamke, kama mama, nilipitia katika hali hiyo, lakini nasema hivi, nilikuwa ni mmoja wa wanawake wachache waliobahatika kufanyiwa operation kabla ya kukutwa na matatizo kama haya. Je, dhana potofu iliyoko katika jamii yetu kubwa, tunaambiwa fistula ya uzazi haitokani na kulogwa, laana wala kutembea na wanaume wengi wakati wa ujauzito. Mpenzi mtazamaji, haya ni machache, mengine tutasikia kutoka wanawake wenzetu tulionao hapa siku ya leo. Ujitambulishe kwa Watanzania, unatokea mkoa gani na wewe ni mama wa watoto wangapi na uliolewa, una mume, una familia na wako wapi sasa hivi?
Twakulu Abdalla Limota, nimetokea mkoa wa Morogoro, Mtimbira, niko Kigamboni. Niliolewa nikaachika na mtoto wa kwanza 2003. Baada ya hapo nikazaa tena 2000, tuseme hapo nimesahau, mtoto wa pili.
Ukazaa mtoto mwingine. Ana miaka mingapi?
Na ana miaka mpaka dakika ana miaka 6. Mwaka jana nilipata fistula kutokana na uchungu wa muda mrefu saa 12 mpaka kwenye saa 1 ndipo nikapelekwa Lugalo hospitali kubwa Malinyi. Kufika kule nikafanywa upasuaji. Kisha hapo yani nimepata kufahamu asubuhi yake kwenye saa 10 ndo nilipopata fahamu, nikajikuta yani nilipolala hapo maji, sasa nilikuwa sifahamu kama ni nini. Baadaye nikaruhusiwa kwenda nyumbani, nikakaa na mpira baada ya miezi 4, kisha niliambiwa nirudi. Nikarudi tena baada ya miezi 4. Niliporudi wakanichunguza, kisha nikaruhusiwa kwenda nyumbani.
Nani alikusaidia kukuleta hapa?
Yaani nilikuja kwa nauli ambayo niliuza mazao, nikaja, ila nilipofika huku nikarudishiwa ile hela kwangu.
Kwa hiyo hospitali ndio imelikulipia.
Imenirudishia. Nikafanyiwa operesheni Ndogo, tundu ilikuwa kubwa. Hata hapo nilikuwa nasononeka, lakini nikawa najipa moyo, japo nilikuwa natengwa, lakini nikawa naendelea kujipa moyo na wazazi.
Unatengwa na nani? Hata wazazi wako walikutenga?
Yani na mamangu na kakangu na mamangu mdogo. Huwa muda mwingine nikipika utasikia mbona umedondosha hapo si na nini, nika nasema kwanza mimi nimependa, si bahati mbaya. Nikasema umependa ndio, ungetulia ungepata nani, ungebeba mimba ungepata hiyo fistula. Basi kwa vile nilishazoea nikajua mamangu mzazi hivyo hivyo na huyu mama mdogo hivyo, kwa hiyo nilikuwa sijali. Nikaona kama hali ya kawaida, nikazidi kumuomba tu Mungu. Nashukuru Mungu, ila najipa moyo kwamba kweli kama wanavyosema fistula inatibika. Nashukuru pia na wale wenye shirika wanaotoa msaada kama huo. Kwa hiyo napenda kuambia wazazi wasitutenge. Kwanza sisi hatukujua kwamba tutapata na janga kama hilo.
Mtazamaji, huyu ni mmoja tu ya wanawake wengi niliokaa nao hapa ambao wanawakilisha wanawake zaidi ya 3,000 kila mwaka wanaokumbana na matatizo haya. Hizi ni kesi mpya, sio kwamba ndio namba iliyopo, lakini kila mwaka tunaambiwa zaidi ya wanawake 3,000 hupata fistula. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hili ni suala ambalo mimi na wewe tunatakiwa tulifanyie kazi tuweze kusikia. Lakini mpenzi mtazamaji, tunapenda kusikia kutoka kwa wanawake hawa, wana yapi ya kutuambia. Kwanza walivyoona dalili, ulivyopata ile dalili ya fistula, unashangaa labda umepata maji yanatoka, hujui ni nini. Ulijisikiaje na ulikuwa unahisi ni nini? Labda tungependa tumsikie mmoja wenu anasema ulihisi nini?
Mimi siku ya kwanza nilijisikia, nikasikia dalili kwamba ni uchafu. Kila nilipokuwa ninalala nilikuwa nasikia nimerowana. Nikamuuliza nesi, nikasema nesi, njoo uangalie, hivi huu ni uchafu? Akasema mbona unanuka mkojo? Nikasema na mimi sijui ni nini. Akasema sasa jitahidi kunywa maji mengi, kwa vile uko unaruhusiwa unaenda nyumbani unywe maji mengi, baadaye ndio utajua kama ni tatizo au ni nini. Nikasema haya. Baada ya hayo nikaendelea na kunywa yale maji. Nilivyokunywa yale maji nikaona mkojo umeongezeka, nikaendelea kulowana. Ndipo dada akasema hivi kwamba eti hiyo ni fistula. Akasema inatakiwa urudi wapi? Wilayani Kibondo. Nikaenda. Nilipoenda kule nikamuelezea yule nikamuelezea, akasema hivi ni kweli hii ni fistula. Kwa hiyo kwa vile ulifanyia operation ukakosa mtoto alafu na kizazi kikapasuka tukakishona, natakiwa urudi nyumbani ukae miezi 3 halafu ndo urudi. Utakuja tarehe 1 mwezi wa 5 tuangalie kama hilo tatizo ni kubwa au ni dogo. Nikasema haya. Nikaenda nyumbani miezi 3 ilipofika nikarudi tena kule wakanichunguza. Waliponichunguza wakasema tatizo ni kubwa, sisi hapa hatuwezi. Wapo madaktari makubwa wakuu kuliko sisi. Kwa hiyo inatakiwa uende wapi? Mwanza.
Ulifikaje hapa?
Dada alienda akakuta ni tofauti na yule daktari aliyeniambia kwamba niende Mwanza. Wakamwambia Mwanza hawawezi kwa vile tatizo ni kubwa, aende moja kwa moja mpaka Muhimbili. Ndipo nikafika hapa, wakanipokea vizuri.
Ulipopata matatizo haya wakati unatafuta nafasi ya kuja kutibiwa katika hospitali hii, wazazi, familia, ndugu walikuchukuliaje nyumbani?
Wenyewe wao walinishauri, hakuna kitu walichonichukulia vibaya wala.
Walikuwa na wewe.
Walikuwa na mimi, waliniangalia vizuri, wakanitibu, wakawa wananishauri kwamba fistula inatibika, usiwe na mawazo mengi. Kwa vile umepata matatizo haya, unaweza ukawa na mawazo mengi. Nikasema wala mimi hamna. Kila mtu ananiambia kwamba fistula inatibika, ndipo nikajipa moyo.
Ujitambulishe, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Sofia Buyamba, nimetoka Igoma wilaya ya Mwanza. Mimi nilikuwa nimepata mimba ya mara ya kwanza, ukaniuma uchungu. Uchungu nianza kuuma muda wa saa 8 ya usiku. Kesho kutwa nikaamka nikaenda hospitali Alhamisi.
Nilipofika hospitali wakanipa kitanda nikalala. Wakaniambia uchungu bado. Nililala kwenye hospitali hadi ikafika muda wa saa 10. Nikasikia uchungu. Wakanipeleka kwenye kitanda cha kwenda kujifungulia. Nilipofika kwenye kitanda cha kujifungulia, wakanipima, wakaniambia hivi, njia yako sio kubwa, ni pana. Wakanifanyia operation muda wa saa 6 ya usiku. Wakanifanyia operation wakanitolea mtoto ameshakufa. Walipomaliza kunitolea operation wakanirudisha. Kesho kutwa nikaamka siamki, yani hata fahamu sipati, kila kitu sipati, kunywa maji uniletee kwenye kitanda hapo, kula unilishe, kukojoa walikuwa wameniwekea mpira, kujisaidia kwenye kitanda hapo. Nikakaa hospitali wiki moja na nusu. Nikaenda nyumbani. Nilipopewa ruhusa kwenda nyumbani, nikakaa nyumbani siku 4, nikaona kidonda kimeachia. Nikarudi hospitali, akanipa tena kitanda. Nikakaa mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Nikaona maji waliponitolea mpira. Nikamuuliza dokta, dokta, mimi natoka maji tu. Kwa nini? Yanapitia wapi? Yanapitia sehemu yake. Kaniambia hivi, labda kuna kitu kimelegea. Akaniambia hivyo. Nikawa ananipa tu matibabu, ananipa matibabu.
Ulifikaje hapa?
Hapa nilipopewa matibabu ya magu hayo, wakaniambia hivi, subiri tuje tukufanya tukupeleke Bugando, labda nini fistula hiyo inatibika Bugando. Wakasema hivi, hamna kupeleka Bugando, timiza kwanza miezi 6 ndio upone kidonda cha upasuaji, hiyo ndio tukupeleka. Kuna mama mmoja huko nani nesi anawapeleka wagonjwa wa fistula. Kaniambia hivi, rudi kwanza nyumbani, katimiza miezi 6. Karudi nyumbani, nikawa na wazazi wangu wananiambia vizuri tu, usiwaze kwamba utapona tu, fistula inatibika. Nilipofikisha miezi 6, kanipigia simu nesi huyo. Kaniambia hivi, haya jiandae tukupeleke wapi? Muhimbili. Anatibika fistula. Nilifika hapa nikapokelewa vizuri, nikawa hapa tu akanitibia.
Unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia mkojo bado mwingine unapita na loana. Wananiambia hivi, usihofu, labda ulikuwa na matundu mawili, labda moja tumesha kuzibia moja, mingine bado, ndio maana napitisha mkojo. Sasa hivi najisikia mkojo unapita. Pia nashukuru kwa kutoa tiba.
Ujitambulishe, unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Priska Masanja, nimetokea Rukwa. Mimi dalili hizi nimezipata nilikuwa mjamzito. Siku moja nikaugua uchungu, nilikuwa naenda kliniki. Nilivyopata uchungu wakanipeleka hospitali ndogo inaitwa zahanati. Nilivyoenda zahanati uchungu ulinishika saa 4 asubuhi. Nimeenda zahanati saa 12 jioni. Nikaenda kulala hapo hapo na uchungu unaniuma. Tokeo cha hapo nesi akapiga simu kutoka mjini, gari likaja likanibeba likanipeleka tena hospitali nyingine inaitwa Mtowisa. Mtowisa pale nimefika, akaniambia, akanipima, akasema kwamba hapa hatuwezi tukakufanyia operation, damu hatuna, tunaweza tukakufanyia operation damu ukawa hauna, bora uende mjini. Tukaondoka pale Mtowisa saa 9. Tukafika mjini saa 11. Nilipofika pale mjini akaniambia ni mtoto huyo ameshakufa tumboni, inabidi tukufanyie operation. Wakanifanyia. Kesho yake nikashinda ya tatu, wakanitolea mpira, waliniwekea mpira. Walivyoniwekea mpira, wanatoa mpira, nikaona maji yanatoka, mkojo unatoka. Nikamwambia nesi, mbona mkojo unatoka? Akaniambia ni uchafu tu, bado unajisafisha. Na maana ukifikisha wiki 2 huo uchafu utakuwa umeisha. Lakini niliendelea kukaa na hiyo hali, lakini hizo wiki 2 zilipita niko vile vile tu mkojo unatoka. Wakaniruhusu nikaenda nyumbani.
Ulifikaje hapa?
Hapa nilivyoenda nyumbani nikakaa mwezi mmoja, nikarudi tena mjini. Mjini pale ndo nesi akaniita akaniambia kwamba yani wewe hapa tiba hiyo haipo ya nani ya fistula. Kwa hiyo rudi kwanza ufikishe miezi 6 nyumbani. Ukifikisha hiyo miezi 6 nje nikusafirishe nikupeleke nani CCBRT Dar es Salaam. Nilikuja kwa njia ya nesi.
Mume wako?
Tulishaachana naye.
Kwa nini?
Tulishindana tu tabia.
Na katika kutafuta tiba, familia ilikuchukuliaje? Ilikuwa inakusaidia? Ilikuwa na wewe muda wote?
Nyumbani kwa kweli wamenisaidia sana tu. Hawakunitenga, tulikuwa nao pamoja tu.
Na unajisikiaje sasa hivi umeshafanywa matibabu?
Nishafanyia. Najisikia vizuri.
Unawaambia nini wanawake wengine wanaokutizama kutoka mikoa mbalimbali kuhusu dalili hizi na ugonjwa huu kwamba unatibika, waweze kujitokeza zaidi?
Naambia wamama wenzangu wenye matatizo kama hili la kwangu wajitokeze waje CCBRT watibiwe na watapona kabisa.
Mpenzi mtazamaji, tunachokiona hapa na tunachokisikia ni kwamba kati ya wanawake watano wanaojifungua, basi wanawake wanne wanakuwa wanapoteza watoto hawa katika wakipata tatizo hili, wengi wao wanapoteza watoto wanakuwa wanafariki. Kwa hiyo ni kutokana na tumesikia wengi wakidai muda wakipata uchungu mpaka wanapofikishwa kuanza kupata matibabu unachukua muda mrefu. Nasikia mtu anakuambia amepata maumivu, uchungu saa 8 za usiku, lakini ametibiwa kesho yake saa 9 mchana na amefanyiwa operation tayari mtoto amekwisha fariki. Mpenzi mtazamaji, sasa tunataka tuzungumzie swala lingine ambalo watu wanadhani kwamba fistula wanaotibiwa hapa ni wale waliojifungua na kupata matatizo haya na wanadhani ni umri fulani, lakini sio. Tumeweza kukutana na baadhi ya wagonjwa ambao umri wao ukiangalia ni mama zetu, ni bibi zetu. Tunataka kujua alikaa na ugonjwa huu muda gani? Tutake tupate habari yake, alafu tutaendelea kuzungumza na uongozi wa hospitali hii. Bibi, ujitambulishe, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi nilitokea Chato, nani mkoa wa Geita. Mimi kwa ajili ya ugonjwa huu ulinipata ningali niko na nguvu kidogo, lakini nilikaa paga mtoto paga na miaka sasa na miaka 35.
Mtoto
wile wa kike mtoto huyo. Nilijaribu kidogo, nilienda baada ya kuwa mtoto ana miezi 6, nilijaribu kwenda Ugando, wakanipima, wakanitibisha nani operation ndogo ikashindikana. Tena wakageuza wakanitibu operation kubwa, lakini ilishindikana. Sasa ndio nilikaa paka miaka 35. Ndio nilikuwa nakataa kuja matibabu, nilisikia matibabu ya huku nilikataa.
Kwa nini?
Nilikuwa naogopa.
Unaogopa nini?
Naogopa kifo, na mimi nilikuwa nataka nale.
Kwa hiyo ulikuwa unadhani ukifanyiwa operation
Nitaenda. Mwishoni mjukuu wangu yuko mdogo, mwishoni aling'ang'ana wa kike, ana vizazi vitatu. Mwishoni alinileta huku nakatibiwa, nilipata nafuu. Sasa ndio nilienda, kanaambia we utarudi. Lakini sasa naona nafuu, kwa sababu zamani nilikuwa nalala kwenye maji mpaka kichwani.
Kwenye maji
Sasa maji ilikuwa inamwagika tu, haina kinga.
kwa sababu maji mengi
Lakini siku hizi najiona na mwili unaishaenda, lakini najiona nishapona.
Ushapona.
Ninaenda kujisaidia kawaida.
Na familia, majirani walikuchukuliaje Binyamani?
Wajirani? Wenyewe wajirani wenyewe walikuwa wanaona ni kawaida. Saa zingine wengine wanacheka kwa sababu mikojo ina harufu, lazima wacheke. Na alitokea na wa nyumbani naye akaniambia mimi nakojoa kwa fujo tu.
Kwa fujo, hawakujua kama ni
Hakujua ni ugonjwa. Basi nilikaa hivyo hivyo nakavumilia. Shoni sasa yule mjukuu wangu ndio akachukua hatua, alikuwa na mume wake ndio akanisimamia, ndio mwenyewe akajitokeza akanileta safari ya kwanza huku. Lakini safari ya pili na mtoto wangu yeye mwenyewe yuko kwa mdogo wangu.
Sawa, asante. Mpenzi mtazamaji, tumsikie mhusika wa hospitali hii ya CCBRT anatuambia nini katika matibabu ya wanawake wenye fistula nchini Tanzania.
Kwa jina naitwa Jennifer Lwehabura, ninafanya kazi kama Mkuu wa huduma za jamii. Sisi hapa tuna program ambayo inaitwa VVF, kwa kifupi ni fistula, na huduma zetu sana sana ni kuhakikisha kwamba wakina mama wa Tanzania, yani popote hapa Tanzania, hata Zanzibar na Pemba, wanapata ujumbe kwamba fistula inatibika. Tuna timu yetu, tuna wafanyakazi hapa Dar es Salaam, vile vile tuna kitu ambacho tunaita wabalozi. Kazi ya balozi ni kwenda sehemu ambayo alipo, inategemea mkoani. Tunawapa mafundisho, wanakuja hapa CCBRT kupata mafundisho. Wakishapata mafundisho wanarudi kwao, na kazi yao ni kutambua na kuidentify hawa kina mama ambao wana fistula. Kwa hiyo inategemea kama yuko kijijini, yuko hospitalini, yuko wapi, wanapata hiyo elimu kwao, wanaweza kwenda kutambua hawa kina mama. Tunampokea vizuri hapa wodini, tunamchunguza kama kweli ana fistula. Manesi, madaktari wanamfanyia matest, alafu ndio wanafanya upasuaji, na kawaida anachukua kama wiki, takriban kama wiki 2 wiki 3, akishamaliza operation kupona vizuri, na akimaliza basi tunampa nauli, anarudi kwao kijijini. Uwe mwanamke uwe mwanamume, fistula inatibika. Usiwe na aibu, usijifiche pale kijijini. Unajificha ili weje sasa? Ujitokeze, fistula inatibika, uje upate matibabu, uendelee na maisha yako. Ndio ombi langu kwamba sawa, machangamoto yapo, lakini usiseme kwamba nina fistula kwa sababu nimelogwa au nimefanyaje. Hapana, inaweza katokea kwa mwanamke yoyote.
Yoyote.
Kwa hiyo ujue kwamba inatibika, usiogope, usihofu. Karibuni sana hapa CCBRT, tutawapokea vizuri, na ujumbe ni kwamba fistula inatibika bila malipo, na karibuni sana.
Inatibika. Naomba nikutajie namba za simu ambazo wanasema ni simu za bure, kwa hiyo hata wewe unayepiga hauchajiwi. Wenye mtandao wa Vodacom namba unayotakiwa kupiga ni 0800 752 227, na wale wenye mitandao mingine namba ya simu ambayo unatakiwa kupiga 0765 770 770 kwa wale wenye mtandao wowote. Utuambie changamoto mnazokumbana nazo nyie kama wafanyakazi na kama hospitali ya CCBRT katika kutibu ugonjwa huu wa fistula nchini Tanzania.
So ningependa kusema labda changamoto, kwa mfano kama tuna timu yetu wanaenda kufanya awareness creation kwenye jamii, wanaweza kwenda kuongea na wakina mama, kuwaambia kwamba kweli fistula inatibika, unaweza kaja hapa CCBRT kupata hizi huduma, lakini siku ya kuondoka wanasema jamani, basi twende uje hapa CCBRT, wanasema hapana, sijapata ruhusa kutoka kwa mume wangu, au wanasita, wanaogopa, wanasema hapana. Kwa mfano kuna sehemu ambao walienda walikutana na wanawake watano walikuwa na fistula. Kila mtu alisema kweli tuna fistula, tunataka tuje tupate matibabu. Walikubali, wamezao walisema hamna shida, endeni tu na baraka zenu. Basi siku ya kuondoka alisema twendeni, twendeni, moja kati ya watano moja tu ndio alikubali, alisema mwingine sio, mwenzangu ameenda hakurudi, sijui ni yani, wanaogopa, wanasema hapana, sijui itakuwaje, mimi siwahi kufika Dar es Salaam, mji kubwa, nasikia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunapata changamoto, tunataka kweli kuwasaidia, lakini wao wenyewe wanahofu, wanaogopa, wanasema hapana, labda ni kulogwa tu. Wengine wanasema labda ni mambo ya Freemason, wanasema inakuwaje kama kila kitu ni bure, hapa kuna kitu, hamna kitu cha bure, umenielewa?
Mpenzi mtazamaji, kabla hatujafunga kipindi, tungependa tumsikie nesi. Wanasema nesi ni wale ndo wenyewe wanaokaa na hawa watu muda mwingi. Madaktari watawafanyia operation, watakuja kuwaona, lakini kuna wale wanaozungumza nao, wanakaa nao, yani wanakuwa tena ndugu zaidi ya ndugu. Tumsikilize dada yetu Juliana aweze kutuambia anazungumziaje swala zima na kazi mambo ambayo anakumbana nayo katika kazi hii ya kufanya kazi na wanawake wenzako, lakini vile vile kuwapa matumaini kwamba maisha yanaendelea baada ya matibabu.
Kwa jina naitwa Juliana Amosi Sanga, muuguzi katika kitengo cha fistula. Changamoto nyingi tunazozipata, wanawake wengi wanapokuja kwa sehemu kubwa, kwa sababu wanatokea vijijini, mahali ambako wengi wao wanakuwa hawakupata elimu na hawajui ni tarehe gani amezaliwa, mwaka gani, mwezi gani, na pia namna ya kuwasiliana nao kwa lugha. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi tutafute mtu wa kabila ya kwake atakayeweza kutusaidia kutafsiri kwa lugha ya kwake ili tuweze kuelewana na kupata habari za kwake kwa undani zaidi, ni kwa namna gani tatizo hili liliweza kumpata na Namna ya kuweza kumhudumia. Na si wote ambao wanakuja tu wakiwa na fistula. Wengine wao wanakuja wakiwa na pressure, wengine wanakuja na malaria, na wengine wanakuja wakiwa wako na uzito mdogo. Hivi vyote vinakuwa chini ya uangalizi wa madaktari, wanatoa oda za dawa na vitu vya kuwapatia, vitu kama lishe wanapata, na kisha atakapokuwa amekuwa stable tayari kwa kwenda theater, tayari tunafanya maandalizi hayo na kuweza kumpeleka theater baada ya vipimo vyote.
Juliana, suala la wauguzi kuwanyanyasa wajawazito, kuwatukana na kuwakebehi wakati wanakwenda kujifungua limekuwa likisemwa sana nchini Tanzania. Wewe kama mmoja wa wauguzi unalizungumziaje na nini ujumbe wako kwa wauguzi mikoani na hata hapa Dar es Salaam ambao wanakuwa wakiwadhihaki wanawake, na wauguzi hao wengi wao ni wanawake, wakiwadhihaki wanawake wenzao wakati wanakwenda kujifungua? Unalizungumziaje na unawapa ujumbe gani wanawake wauguzi hao?
Jambo hili ni kweli limetokea na bado lipo, halijaweza kufikia ukomo wa kunyanyasa wamama wenzetu au wadada wenzetu. Bado tunaendelea kuhamasishana kwamba hii roho ambayo inamkamata mtu kwa ghafla na kuanza kumnyanyapaa mtu, tuweze kujirekebisha. Ni hospitali nyingi tu na kumekuwa na hiyo hali ya kunyanyapaa, au wakati mama anapokuwa yuko pregnant, yuko tayari kujifungua, kutokana na uchache wetu wa wauguzi inakuwa hatutoshelezi katika shifti. Kwa hiyo maternity ward, mgonjwa anaweza akawa anaita na huku nesi anamhudumia mwingine, au yuko anatoa sindano au anafanya dressing. Sasa kumbe yule mama yuko tayari kwa kujifungua. Pale anapochelewa kuja kumhudumia, ndipo hapo inapoleta ugumu wa yeye kuweza kumsaidia kwa haraka na kwa wakati, ili aweze kumsaidia akapata kujifungua salama. Na wakati mwingine kutokana na zile mawazo aliyonayo, mapokeo ambayo amepokea kabla hajaja kulazwa akiwa pregnant, anaona kwamba nikienda hospitali muuguzi atanikalipia, ni lazima nitoe kiasi fulani cha fedha, lazima nijiandae na vitu fulani. Kwa hiyo unakuta kwamba wengi wao wanakuwa hawako tayari kwenda kuhudhuria kliniki wanapokuwa wajawazito.
Mpenzi mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi cha Mimi na Tanzania siku ya leo, tukitokea hapa CCBRT, hospitali iliyopo mkoani Dar es Salaam inayohusika katika matibabu mbalimbali, na moja ya matibabu ambapo wanasifika sana ni katika kutibu fistula hapa nchini Tanzania. Tumeweza kuwasikia wanawake mbalimbali wakitoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, hii ikiashiria kwamba tatizo la fistula sio la mkoa mmoja au miwili, ni nchini Tanzania wanawake wengi wanakumbana na matatizo kama haya. Mpenzi mtazamaji, nikuage nikupe ujumbe huu ambao nimeukuta katika moja ya bango lao, linasema hakuna hata mwanamke mmoja anayetakiwa kuishi na fistula. Na tunaona picha ya Mama Salma Kikwete inasema ungana na Mama Salma Kikwete kutokomeza fistula. Mpenzi mtazamaji, ukumbuke kila tarehe 23 ya Mei tunaadhimisha siku ya fistula duniani, na kuacha nikisema fistula inatibika. Nikuage, niko na Kim Magawa, naitwa Hoistem, nasema alamsiki.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Baba, si ulisema utapaka rangi leo?
Umenikumbusha utotoni kwangu. Nilipokuwa na umri kama wako, nilimuuliza baba yangu swali kama hilo hilo. Nataka ukumbuke mambo mawili: ubora na kuaminika. Sasa unaona, chaguo ni moja tu.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kwangua ushinde, nunua rangi za Sadolin na uwe mshindi. Kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe, kuna zawadi za papo kwa papo.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.
Hawana